Habari ndugu wa Tanzania, habari Afrika na popote pale ulipo. Kwanza pole kwa msiba uliotokea wa ndugu yetu Emmanuel Mathias almaarufu kama MC Pilipili. Msiba huu umetokea siku ya jana. Actually kwa ripoti tuliyoipata ni kwamba MC Pilipili alikuwa yuko safarini na alitumia usafiri wa SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ambako siku ya leo ndio alikuwa anapaswa kuwa na event ya shughuli zake za UMC, na hapo ndipo ambapo umauti ulimkuta akiwa amekwisha fika Dodoma, na akawa hajisikii vizuri, na watu ambao walikuwa jirani ama wako karibu naye waliona ni mtu ambaye yupo katika hali ambayo si nzuri ama si salama, wakamchukua na kumwaisha hospitali. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba mara baada ya kumfikisha hospitali, daktari alimpima na kugundua kwamba tayari ndugu yetu Bwana Emmanuel Mathias almaarufu kama MC Pilipili hatunaye tena duniani. Na hapo ndipo ambapo watu wengine tukapata taarifa kwa njia tofauti tofauti. Kwanza, awali ya yote nitoe pole sana kwa familia ya MC Pilipili, nikimaanisha kwamba wajomba, shangazi, mtoto ambaye yuko naye amemwacha, lakini pia mke wake ambaye pia amemwacha, ndugu pamoja na jamaa, marafiki, sisi wasanii wenzake, washikaji zake wa karibu. Hili ni pigo kubwa sana, lakini ni pigo kubwa kwa taifa kwa sababu MC Pilipili Bwana Emmanuel Mathias ametuacha akiwa bado nguvu yake, bado ni kijana, bado ana nguvu, bado ana deni kubwa sana la kuifanyia sanaa, bado alikuwa na deni kubwa sana kwa familia yake pamoja na ukoo kwa familia. Kwa hivyo ameondoka akiwa bado ni kijana mdogo sana, na labda kidogo tu naweza nikasimulia historia yake kwa namna vile ambavyo nafahamu na kwa namna ambavyo binafsi nimewahi kukaa naye. Kwanza, MC Pilipili ni moja ya watu ambao walikuwa na upendo sana. Hatusifii kwa sababu amekwisha tangulia mbele za haki, lakini tunajaribu kuzungumza uhalisia, lakini pia tunaonyesha namna gani ambavyo sisi wengine ambao tumebaki, Mwenyezi Mungu akiwa bado ametujalia afya pamoja na uzima, ni namna gani ambavyo tunapaswa kuishi katika jamii. MC Pilipili alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, pamoja na umaarufu wake huwezi ukimuona akijikweza ama akijaribu kutengeneza dharau mbele ya watu. Ni mtu ambaye alikuwa anampokea mtu aina yoyote, mtu aina yoyote. Na to be honest, nyinyi mnafuatilia mitandao ya kijamii ama sisi sote tunafuatilia mitandao ya kijamii, tunafahamu watu maarufu namna walivyokuwa na kashikashi katika maisha yao. Tunafahamu namna ambavyo watu wanaofahamika, namna ambavyo walivyokuwa na vurugu katika jamii. Lakini sidhani kama kuna mtu alishawahi kusikia fujo za MC Pilipili. Sidhani kama kuna mtu ameshawahi kusikia vitu ambavyo havifai ambavyo vilikuwa vinamzunguka MC Pilipili. Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na upendo, alikuwa anaishi na watu, nidhamu yake ni kubwa sana. Kama nilivyosema, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumpokea mtu aina yoyote. MC Pilipili sanaa yake ilianzia huko kwao Dodoma, na kwa namna ambavyo tunafahamu alikuwa anaigiza nyimbo, yeye anazitranslate. Kwa mfano nyimbo ya Mapozi ya Mr Blue ameitumia sana kuifanya hiyo nyimbo. Kwa hiyo alikuwa ana translate, anaitoa kwenye lugha ya Kiswahili ambayo Mr Blue ameimba, yeye anaiweka katika lugha ya Kikwao huko Dodoma, na anajaribu kuiweka katika njia ya ucheshi. Alikuwa anatamani sana kuwa mchekeshaji mkubwa, na baadaye Mwenyezi Mungu akamfungulia njia, akaingia katika sekta ya ucheshi. Na mimi binafsi yule ndo mchekeshaji ambaye nimemuona akifanya stand up comedy kwa mara ya kwanza kabisa, ndo mtu ambaye tumemuona akifanya stand up comedy. Na hawa wote tunaowaona wakina Kipotoshi, sio wakina Saidi Saidi, wakina nani, hawa wote ni zao la marehemu Emmanuel Mathias ama almaarufu kama MC Pilipili. Ni zao lake, kwa sababu sisi tunaamini katika sanaa unayoifanya, chochote kile unachokifanya lazima uwe una jicho lako, lazima uwe na mtu ambaye unamtizama kama kioo cha kujifunza. Sasa mtu ambaye alianzisha hii sanaa ya stand up comedy kwa hapa na kuipeleka sehemu kubwa ni marehemu MC Pilipili. Ndo ameichukua hapa na kuifanya sanaa ya ucheshi ama stand up comedy ikapata thamani. Kitendo hicho ni kitendo ambacho kimesababisha vijana wengi wakaiga kutoka kwake na wakajifunza. Lakini ukiangalia pamoja na jitihada alizoziweka katika kuwasilisha sanaa aliyokuwa nayo mpaka kufikia hatua ya kufahamika, hebu tazama namna ambavyo MC Pilipili alivyotoka marehemu, alivyotoka kwenye ucheshi na baadaye akaja kuwa MC. Unajua hakuna kitu kigumu sana kama ulikuwa unafanya kitu fulani na umekifanya kwa mafanikio, alafu ukaamua kuswitch kutoka kwenye uchekeshaji na uje kuwa MC, alafu bado uwe MC mkubwa. Hicho ni kitu ambacho marehemu MC Pilipili alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na hata kwenye sekta, ukiachilia mbali watu ambao kuna idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa amewa inspire marehemu kwenye uchekeshaji, lakini hata baada ya kuingia kwenye shughuli za UMC pia amewa inspire vijana wengi sana ambao sasa hivi tunawaona wamekuwa ma MC wakubwa, wamekuwa inspired na yeye mwenyewe. Umeelewa? Lakini ukiachilia mbali kwenye UMC ambao alikuja na akafanya vizuri pia, wakati huo huo kwenye comedy pia akiwa anafanya vizuri, aliweza kuswitch pia kutoka huko na kuwa mtumishi wa Mungu. Tumemuona katika maeneo mbalimbali akihudumu kama mtumishi wa Mungu, na dakika za mwisho alikuwa na yuko kwa Kuhani Musa. So unaweza ukaona namna ambavyo alivyobarikiwa vipaji vingi sana na akawa na uwezo wa kuvifanya kwa asilimia kubwa sana. Watu wanazaliwa na vipaji tofauti tofauti, lakini watu wengi huwa inakuwa ngumu sana kuswitch vipaji, alafu kila utakacho kiswitch kiweze kufika na kufanikiwa. Ni ngumu sana. Lakini marehemu aliweza kuyafanya yote hayo na akafanikiwa na shughuli zake zikawa zinaenda vizuri. Hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu ya of course kila mtu anatambua kwamba marehemu alikuwa na changamoto na mke wake. Na changamoto hiyo ndio ilisababisha hawakukaa sawa, hawakuwa tena pamoja. Hivyo ni vitu ambavyo vilimkuta marehemu. Kitu ambacho nafahamu mimi, sitaki kusema kwamba wala sitaki kuongea kwamba mke wake ndo sababu ya kifo chake ama mke wake ndo sababu ya hiki, hapana. Lakini wakati wa vuta ni kuvute ama wakati wa vurugu baina yake pamoja na mke wake, ndio kipindi ambacho marehemu aliyumba kidogo. Nikisema aliyumba namaanisha hata shughuli zake hazikuwa zinafanya vizuri kama hapo awali au baada. Kwa hivyo aliyumba kiuchumi, aliyumba hata shughuli zake zikawa haziendi sawa sawa, lakini Mungu ni mkubwa, akawa ameweza kusimama tena imara na akarudi kwenye shughuli ya UMC, akarudi kwenye shughuli ya uchekeshaji, na baada ya hapo akarudi sasa kuwa mtumishi wa Mungu na akawa anafanya vizuri mpaka umauti ulivyomkuta. Alikuwa ni mtu ambaye ameanza kunyanyuka na kupiga hatua zingine. Basi mimi nitoe pole kwa familia, pole kwa ndugu pamoja na jamaa, lakini pole kwa tasnia ya filamu nchini Tanzania. Tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa bado ana nguvu, ya kusukuma tasnia yetu ya filamu. Lakini pole kwa tasnia ya ma-MC kwa sababu alikuwa bado anaifanya shughuli hiyo. Pole kwa watumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa bado anaendelea kuhudumia kama mtumishi wa Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie na ampunguzie adhabu za kaburini. Amen.